Waziri Bashe amesema kuwa ni kweli Watanzania wengi wameumizwa kwenye swala la kilimo kwa kurubuniwa kutoa kiasi cha fedha kwa madai kuwa zinawekezwa kwenye kilimo na kisha watapata faida maradufu ya kiasi cha fedha walizowekeza.
Hakuna kilimo kinaendeshwa kwa WhatsApp, Instagram wala Twitter. Yaani msidanganywe. Ni kweli watu wengi wanaibiwa. Sasa hivi tulifuatilia matatizo ya wale Jajeda, sijui Jajeda, Jadeja. Aha. Lakini vile vile tumeshughulikia ishu ya yule mtu Jatu. Vyombo vya sheria vinaendelea na sasa tunamfuatilia mtu mmoja anaitwa Mr. Kuku. Kama serikali tumetunga sheria ambayo tunaanzisha mamlaka inaitwa KOPRA. Hivi karibuni tutateua mkurugenzi mkuu wa KOPRA, ndiye atakayeshughulikia haya masuala yote. Kuna mambo ya mtu anaweza kasajili biashara, sio jukumu la Wizara ya Kilimo, lakini akifika tu kusema neno nalima, nimewachangisha watu hela, huyu atafall na sisi tutamfuatilia kwa karibu sana, kwa sababu bila ya hivyo tutavunja moyo ya nyinyi mlioko kwenye working class ambao mna uwezo wa kupata mitaji kwenda shambani, watu wote watakata tamaa.
Katika ziara yake Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya Davos nchini Uswizi pamoja na Senegal, alipata nafasi ya kuhudhuria mikutano mbalimbali na kujadili masuala kadha. Miongoni mwa masuala ambayo alijadili ni suala la kilimo, namna ambavyo Tanzania imejipanga katika kuhakikisha kilimo kinaenda kuwa kilimo biashara, lakini zaidi akaweka mkazo namna ambavyo amewawezesha vijana katika kuhakikisha wanaingia katika kilimo biashara.
Serikali imeamua sasa tunachukua block farm, tunaziandaa, tunazisafisha, tunaziweka, tunawagawia vijana baada ya kupitia mchakato maalum ambao tumeuweka. Na tuna vijana wa aina mbili. Tuna vijana ambao tayari wako mashambani, lakini tuna vijana ambao wako mtaani hawana ardhi. Tunawapeleka katika zile center of excellence, tunaenda kuwafundisha, hata kama ni graduate wa Sokoine University anaenda kufundishwa the enterprise part of agriculture. Watafundishwa pale kwa kipindi cha miezi minne, mitatu mpaka minne, bure, halipii hata shilingi 100. Akishafundishwa tunaenda kumpa kipande cha ardhi kisichozidi ekari 10, na vile vile tunampatia title deed, subleasing title ya miaka 66.
Waziri Bashe pia ameendelea kusisitiza swala la kupanda kwa bei ya vyakula ni tatizo la dunia nzima kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vita vya Urusi na Ukraine, COVID-19 na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kufuatia hali hiyo, serikali inachukua hatua za kuendeleza kilimo ili kuondokana na changamoto za aina hiyo inapotokea shida nyingine ya kidunia. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.